Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Wakati klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa visiwani Zanzibar kwa sasa wakijiandaa na mchezo wa robofainali michuano mikubwa ya Mapinduzicup kwa mwaka 2024, ambapo Yanga wanatarajia kushuka dimbani hapo siku ya kesho ya Jumapili ya tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambapo Yanga watakwenda kucheza dhidi ya APR Football Club. Basi Yanga watakwenda kumkosa nyota wao mpya ambaye wameweza kumsajilia akitokea Bechem United ya kwao Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Aubin Kramo. Sote tunafahamu Aubin Kramo ni usajili mpya ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili, na mchezaji huyu tunashuhudia kwa upande mwingine aliweza kupata wasaa wa kucheza mchezo wa kirafiki ambao Yanga waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KVZ kutokea visiwani Zanzibar, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0 Yanga Sports Club dhidi ya KVZ. Lakini katika mchezo huu tunamshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine OKRAH aliweza kupata wasaa wa kuingia katika kipindi cha pili na kuweza kucheza kwa dakika 6 tu, ambapo dakika hizi 6 aliweza kupata majeraha ya kugongana kichwani na mchezaji wa KVZ na ikamlazimika mchezaji huyu Augustine OKRAH kuweza kutolewa na machela uwanjani ule wa Amani na kukimbizwa hospitalini. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na madaktari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kwamba mchezaji Augustine OKRAH Magic atakosekana kwa kikosi cha Yanga Sports Club kwa takribani wiki 2, 3 mpaka 4. Hii ni kutokana na mchezaji huyu atakuwa akiuguza majeraha yake ya pua ambayo aliweza kuyapata wakati akipogongana na mchezaji wa KVZ. Fahamu mchezaji Augustine OKRAH Magic, taarifa zinasema kwamba amevunjika pua mara baada ya kugongana na mchezaji wa KVZ. Kwa hiyo jeraha lake ili litamfanya mchezaji huyu kukaa nje ya uwanja kwa takriban wiki 3 mpaka 4. Kwa hiyo tunashuhudia ni jeraha kubwa ambalo linamkuta mchezaji huyu, linamkumba mchezaji huyu mpya wa kikosi cha Yanga ambaye alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na Simba walimsajili katika lile dirisha kubwa, lakini majeraha ya hapa na pale ndiyo yaliyomwengua katika kikosi chekundu wa Msimbazi, kwa sababu wakati anafika Simba katika mechi za kwanza alionyesha kiwango bora, lakini akaja kupata injury na injury hizi zikaweza kumrudisha nyuma na kurejea kwao kule Ghana akiwa na Bechem akafanya mambo makubwa, na kutokana na mambo makubwa ikawafanya Yanga kuweza kumsajili, na hatimaye mara baada ya kusajiliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club anaanza kwa mkosi tena kwa kuvunjika pua. Kwa hiyo hii si taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga na kwa Augustine OKRAH mwenyewe, lakini kwa upande wa Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumpona jeraha lake na kumtia nguvu ili aweze kurudi kuja kuupigania ugali wake na kuipambania klabu ya soka Yanga, hususan Yanga wamemsajili, ukiangalia wanaelekea katika michuano mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo wanaamini mchezaji huyu akipata nafasi ya kucheza basi ataweza kutengeneza chemistry nzuri sambamba na wachezaji wenzake. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, anaanza tena kwa majeraha ambayo anamweka nje kwa wiki 3 mpaka 4. Hii si habari njema, ni taarifa mbaya ambayo kwa upande mwingine Okrah na mashabiki wa Yanga kila mtu ameweza kuipokea kwa huzuni kubwa. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga Sports Club, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kumtakia pole Augustine OKRAH Magic kwa kuweza kuvunjika pua katika mchezo dhidi ya KVZ ya pale visiwani Zanzibar. Nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako, taarifa hizo umezipokea vipi na nini unacha kumshauri Augustine OKRAH Magic kuhusiana na majeraha ambayo ameyapata mara kwa mara, hususan ikionyesha katika ardhi ya Tanzania amekuwa akipata majeraha kuliko akiwa kwa Ghana. Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.